الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة الإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. اللهم اجعلنا من المتقين، آمين يا رب العالمين. Waja wa Allah, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah azza wa jalla na kumsalia, lakini pia na kumtolea salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami nikiwa wa kwanza kujihusia kunako kumcha Allah azza wa jalla. Bila ya shaka wamefuzu waliomcha Allah, wamefaulu waliomcha Allah, na haya ameyasema mwenyewe Allah ndani ya Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wamefuzu. Fahadithuna fi hadha al-yawm at-tayyib al-aghar an tadhkirati al-anami bi'asharati masail lil-ashhur al-hurum. Mazungumzo yetu Allah akitupa ruksa na idhini na uwezo na fursa, tutakumbushana katika siku ya leo, siku nzuri, siku yenye baraka, siku tukufu, kutokana na kuwakumbusha viumbe kutokana na masaili 10 yanayoihusu miezi mitakatifu minne. Linataarafa ala tilka almasail alfiqhiyya wattarbawiyya walijtima'iyya, ili tuweze kujua na kutambua kupitia masala hayo ya kifiqhi, tuyajue masaili ya kifiqhi na ya kimalezi na ya kijamii, allati masaili ambayo tataallaqu bitilka al-ashhur al-mubarakat, yanayofungamana na hii miezi mitakatifu minne, miezi yenye baraka za Allah azza wa jalla. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo, na bila kwenda mbali, bila ya shaka umma unaishi katika hiyo miezi, na huu ni moja katika hiyo miezi minne, mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulqaada. Almas'alatu alula, masala ya kwanza katika haya maswala 10, suala la kwanza, jambo la kwanza ambalo Muislamu alijue kuhusiana na hii miezi mitakatifu minne, istifaillahi lilashhuril hurum, ni uchaguzi aliochagua Allah kuichagua hii miezi minne mitakatifu.
Na aya ya Qur'ani imesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, idadi hii ni tangia Allah aumbe mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 imo miezi minne mitakatifu. Masala ya kwanza inakujulisha istifaillahi lilashhuril hurum, uchaguzi wa Allah kuichagua hiyo miezi minne kati ya miezi 12. Kuna nini? Ayuha almuwahhidun, enyi wenye kumpwekesha Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah mtukufu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Mola wako mlezi anaumba atakavyo na anachagua atakavyo. Hawakuwa wao khiari na uchaguzi wote, ma kana lahumul khiyara, hapakuwa kwao khiari uchaguzi wowote. Subhanallah, ametakasika Allah wa ta'ala na ametukuka amma yushrikun, na yale anayomshirikisha nayo. Ayuha almuslim, ndugu yangu Muislam, fi ikhtiyari llahi ta'ala wa istifaihi ba'd almalaika, katika uchaguzi wa Allah na uteuzi wa Allah ni pale alipowachagua na kuwateua baadhi ya malaika. Wa a'mila nadharaka fi istifaihi khulis albashar, lakini pia fanyia kazi mtizamo wako na macho yako na fikira zako katika kutizama uchaguzi wake Allah alipowachagua wale watu ambao ni al-khullas, watu maalumu special katika wanadamu. Pia Allah akawachagua, anawachagua malaika, anawachagua wanadamu, liyakunu rusulan, ili wanadamu hawa wawe ni mitume na wajumbe, mubashirina wa mundhirin, wenye kubashiria janna na wenye kuonya na moto, kama qala subhana, kama Allah alivyosema katika aya ya 75 Al-Hajj, kuhusiana na uchaguzi wake wa malaika aliwachagua na uchaguzi wake wa wanadamu aliwachagua. Anasema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, Allah anachagua katika malaika wake mitume. Malaika mitume wapo tunawafahamu, ndio hao kina Jibril. Wa minan nas, na anawachagua katika watu mitume, ndio hawa kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Watafakara fi tafdhilihi wa ikhtiyarihi, si katika kuchagua kwake malaika kina Jibril, kuchagua kwake mitume kina Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa na Muhammad na wengineo, bali pia fikiria na upeleke macho yako mbali na mtazamo wako katika uchaguzi wake Allah na kutukuza kwake Allah baadhi ya maeneo na baadhi ya sehemu, kwamba yapo maeneo maalum matukufu kuliko maeneo mengine. Allah ndivyo alivyochagua. Kaifa ikhtara Makkata min baini albaqa'i, ni namna gani Allah aliichagua ardhi ya Makka, kile kijipande cha Makka, ile rasi ya Arab, Allah akaichagua kutokana na sehemu kubwa ya ardhi yake, litakuna mahallan libaitihi alharam, ameichagua pale nchi ya Maka, eneo la Maka, ili liwe ndo makazi ya kuweka nyumba yake tukufu. Wakadha alhal fi masjidi sayyidil khalqi sallallahu alaihi wasallam. Bado Allah akachagua eneo lingine la pili katika utukufu, akaichagua ile ardhi iliyojengwa msikiti wa mheshimiwa wa viumbe, bosi wa viumbe, mtukufu wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Madina. Wakadha ikhtiyaruhu azza wa jalla, si katika maeneo tu kama Allah amemaliza basi hapo, la, bali Allah kazidi kuchagua, akachagua baadhi ya zama kwamba zama hizi Ni tukufu, ni bora kuliko zama nyinginezo. Min ayami dahri, katika masiku ya mwaka mzima. Yako masiku yakifika watu wanaambiwa msilale, amkeni, amkeni, simameni, fanyeni kadha, amali mali mali. Zimeingia zama ambazo Muislamu hatakiwi kulala, zimeingia zama Muislamu hatakiwi kusinzia na kughafilika. Naam, wataamal fi ikhtiyarihi ma shaa min al-azmina. Angalieni zama ni zama gani Allah amezichagua katika zama nyingi za mwaka mzima. Fakhtassa Ramadhana, Allah azza wa jalla akazihusisha zama za Ramadhani ni zama tukufu katika mwaka. Thumma ikhtassa lailatal qadri min baini layali shahr, kisha Allah katika hiyo Ramadhani akauchagua usiku mmoja ambao ni usiku wa Lailatul Qadr kati ya nyusiku za mwezi huo. Ni usiku wenye fadhila, ni usiku wenye baraka, ni usiku wenye msamaha na ni usiku wenye rehema za Allah azza wa jalla. Wajaala ayami ashri dhulhijja, lakini zaidi Allah akaenda katika zama hizo hizo akazichagua zile zama za michana yote 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, afdalu ayami dunia, ndiyo michana bora kuliko michana yote duniani. Lakini wa fadlu yaum aljumua, na utukufu wa siku ya Ijumaa, siku ya leo tuliyomo, min baini sair ayami, ni siku tukufu kati ya masiku mengine. Fajalahu idul usbu'i, mpaka sheria yake Allah ya Uislamu ikaiona Ijumaa ni sikukuu ya Idi ya Uislamu ya wiki, ni sikukuu ya Idi, yani ni Idi ya Uislamu, Idi ya wiki, sikukuu ya wiki. Mtu ale vizuri, avae vizuri na aonyeshe furaha na shangwe katika uso wake. Hizi ni fadla na ni uchaguzi wa Allah azza wa jalla. Inna Allah subhanahu wa bihamdihi azamat hikmatuhu, hakika Allah mtukufu hikima yake imekuwa ni kubwa. Wa kamula ilmuhu, na elimu yake imekamilika zaidi. Innahu Allahu alladhi yakhluqu ma yasha wa yakhtar, yeye Allah ndiye ambaye anaumba atakacho na anachagua atakavyo. Ayuha almuslimun, enyi waja wa Allah, wa min jumlati makhtarahu Allah ta'ala wa faddala, tusiende mbali na hutuba yetu, katika jumla ya uchaguzi wa Allah alivyochagua akatukuza akaboresha, wa azama amra wa fakhama, bali akatukuza jambo lake na akalipanua akalipa wigo mkubwa. Al-ashhurul hurum, ni hii miezi mitukufu, allati taishunaha al-yawm, ambayo mnaiishi leo. Leo Waislamu wanaishi katika miezi mitukufu. Tunapozungumza hapa, hii ni Ijumaa ya pili, tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ya Uislamu. Tilka al-ashhur, hiyo miezi mitukufu, allati dhakaraha Allah jalla jalaluhu fi jumla fi qawlihi ta'ala, Allah ameitaja miezi hiyo kwa ujumla wake ndani ya kauli yake, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 kwenye kitabu chake Allah, tangia siku Allah ameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 imo miezi minne ni mitakatifu kuliko miezi mingine. Kadhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa, dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo msidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi mitakatifu. Ai inna adada shuhuri inda Allahi fi qada'ihi, maana ya aya, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah katika hukumu yake na kadari yake, alladhi madha fi lawhi almahfudh, idadi ambayo imeshaandikwa katika ubao uliohifadhiwa.
Kila kitu 12 shahra, ni miezi 12. Wa hiya hadhihi al-ashhur al-hijriyya al-ma'rufa, nayo si miezi mingine, ni miezi ya hijiria ambayo tunaijua. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 imo miezi mitakatifu minne. Wa hiya thalathatun mutawaliyat, miezi hiyo minne mitatu imefuatana, mmoja baada ya mwingine na mwingine umekaa peke yake. Mitatu iliyofuatana, huu tulionao ni mwezi wa kwanza, mwezi wa Dhulqaada, na mwezi unaokuja wa Dhulhijja, na mwezi utakaofuatia mwezi wa Muharram, kisha mwezi wa Rajabu. Haya ni masala ya kwanza tuyajue hivyo, enyi waja Waislamu, kwamba Allah ana uchaguzi wake katika hii miezi mitakatifu minne. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, ma hiya al-ashhur al-hurum, ni ipi hiyo miezi mitakatifu? Pamoja na kwamba tumeitaja katika masala ya kwanza, lakini si vibaya yakaja masala special, masala maalumu ya kuizungumzia kwa aina yake ya kipekee hiyo miezi mitakatifu minne. Al-ashhurul hurum, miezi minne. Aya hiyo ya Qur'ani At-Tauba 36 haikuitaja. Yeye Allah ameashiria tu minha arba'atun hurum, kwenye miezi 12 imo miezi mitakatifu minne. Allah kuitaja kaishia hapo. Lakini bayanaha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi khutbati hijjati alwadai, Mtume alipokuwa katika hija yake ya mwisho, hija ya kuaga, aliibainisha hiyo miezi mmoja baada ya mwingine, aliposema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard as-sanatu 12 shahran, mwaka umebeba miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 imo miezi minne mitakatifu, thalathatun mutawaliyat, mitatu imefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, wa Rajabu shahru Mudhar, na Rajabu ambao ni mwezi wa Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, Rajabu iliyo katikati ya mwezi Jumada na mwezi Shaaban. Al-ashhurul hurum. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ifahamuni leo kuwa miezi mitakatifu minne ni Dhulqaada, na imeitwa Dhulqaada, tutajua kwa nini ita Dhulqaada, wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa pili, kwa nini uitwa Dhulhijja, wal Muharram, na mwezi wa Muharram, kwa nini uitwa Muharram, wa Rajab, na mwezi wa Rajab ambao ni al-munfarid, uliokaa peke yake. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, limadha haramaha Allah, ni kwa nini Allah ameitukuza hii miezi? Aljawab, majibu ya swali hili na masala haya ya bihauli almaliki alwahhab, kwa msaada na kwa nguvu za mfalme mwenye kuzawadia. I'lam barakallahu fika ayuha almuslim, ndugu yangu Muislam, jua na Allah akubariki, anna hadhihi alashhur, kuwa hii miezi mitakatifu minne, sumiyat bidhalika liamrain, imeitwa miezi mitakatifu jina hilo kwa mambo mawili. Alawwal, jambo la kwanza, anna Allah ta'ala harrama fiha alqital baina an-nas, ni kuwa katika hii miezi yote minne Allah ameharamisha kupigana kati ya watu. Aliposema ndani ya Al-Baqara, yasalunaka ani shahri al-haram, ewe Muhammad, wanakuuliza kuhusu vita katika miezi mtukufu. Yasalunaka ani shahri al-haram, wanakuuliza kutokana na mwezi mtukufu, qitalin fihi, kupigana ndani mwake. Fadalla dhalika ala annahu muharram fiha alqital. Aya hiyo kabla ya kunasikhiwa na kufutwa ilionyesha kwamba ni haramu Waislamu kupigana vita katika hii miezi mitakatifu. Japo ulama wanasema baadaye ilikuja hukumu ya kufuta hukumu hiyo. Wadhalika min rahmatillahi ta'ala biibadihi, kuharamishwa kupigana vita katika hii miezi, hasa mwezi huu wa Dhulqaada na mwezi unaokuja wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, min rahmatillah, ni rehema ya Allah kwa waja wake. Rehema gani na hikima gani? Hatta yusafiru fiha, ili Waislamu waweze kusafiri vyema katika Hii miezi mitatu hii ya hijjun, watekeleze ibada ya hija salama salmin, wayatamiru, na watekeleze ibada ya umra, yani watoke majumbani mwao wafike Maka, njiani hakuna vizuizi wala vikwazo wala mauaji, lakini pia wamalize hija yao katika mwezi wa hija, warudi salama katika majumba yao katika mwezi wa Muharram. Ndiyo ikawa imeitwa miezi mitakatifu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ta'dhimi intihaki almaharimu fiha, ni kwa ajili ya ta'dhimu intihaki almaharimu fiha, uzito na ukubwa wa kutenda maharamisho ndani ya hii miezi, biashaddi min ta'dhimihi fi ghairiha, kwamba madhambi yake yawe ni makubwa kuliko madhambi ya miezi mingineyo. Wa ta'dhimu ta'atu fiha aidan, lakini pamoja na hilo la madhambi kuwa ni makubwa kipindi hichi, pia atakayefanya ibada na toa aonekanwe amefanya jambo zito na jambo kubwa. Dhakara Ibn Kathir fi tafsiri, ndio mwanachuoni na tafsiri Ibn Kathir akatafsiri akisema, wa innama kanat al-ashhur al-muharrama arba'a thalatha musarrid wa wahid farid, hapajakuwa wa innama kanat al-ashhur al-muharrama, na hakika si vinginevyo imekuwa miezi mtakatifu minne, mitatu imefuatana na mmoja umekaa peke yake, liajili adai manasiki al-hajj wal umra, ni kwa ajili tu ya kutekeleza ibada za hija katika hii miezi mitatu, wal umra, na ibada ya umra katika mwezi wa Rajabu. Fahurima qabla ashhuri alhajj, kukaharamishwa kabla ya miezi ya hija, shahran, kabla ya mwezi wa haji kukaharamishwa mwezi kabla yake mmoja, wa huwa Dhulqaada, nao ni mwezi huwa Dhulqaada, liannahum yaq'uduna fihi anil qitali, kwa sababu watu wanaambiwa wakae majumbani mwao wasiamshe silaha kwenda vitani. Ndiyo maana ya Dhulqaada, mwezi wa kukaa, watu wakae majumbani, silaha zitulie majumbani. Wa hurima shahru Dhulhijja, na ukawa haramu mwezi wa Dhulhijja, kwa maana ukawa mwezi mtukufu, liannahum yuqi'una fihi alhajj, kwa sababu ndio mwezi wenyewe wa hija. Watu waenda haji, waende kutufa Alkaaba, kufanya sa'i Safa na Marwa, watu waende Arafa, watu waende Mina na Muzdalifa, wakiwa wana amani na usalama wa hali ya juu. Yashtagiluna fihi biadai almanasik, washughulishwe na kutekeleza katika mwezi wa Dhulhijja ibada za hija. Lakini wahurima ba'dahu shahran muharraman, na ukatukuzwa na kuharamishwa mwezi mwingine baadaye ambao ni mwezi wa Muharram, liyarji'u fihi ila aqsa biladihim aminin salimin, warudi majumbani mwao kwenye nchi zao za mbali, miji yao ya mbali, wakiwa na amani na usalama wa juu. Wa hurima Rajab, na Rajab ikatukuzwa ikaharamishwa huko mbele, fi wasati alhauli, Rajab iliyo katikati ya mwaka mzima, liajili ziyarati albaiti, kwa ajili ya watu wasipite muda mrefu pasina kuifanyia ziara nyumba ya Allah, bali wafanye ziara, waliitimari bihi, wakafanye umra, liman yaqdim ilayhi, kwa yule ambaye anasafiri kwenda umra, min aqsa jazirati al-arabi, kutoka sehemu za mbali za Arab, fayazuruhu thumma yaudu ila watanihi, mtu afunge safari aende kufanya umra Maka, kisha arejee nyumbani kwake, fi amna aminan, akiwa salama salmin. Haya ndiyo masala ya tatu, kwa nini imetukuzwa hii miezi minne. Sababu yake ni hiyo mitatu hii ifanyike ibada ya haji salama na kwa amani, na ule mmoja wa Rajab watu wakafanya umra yao pia salama na amani. Lakini jambo la kwanza tumeona ni kwa kuwa kufanya dhambi katika hii miezi madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko miezi mingine. Ndiyo aya ikasemaje Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi mtukufu minne. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المسألة الرابعة، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salam mjumbe wa Allah, ni kuhusieni kama mara nyingine na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Masala ya nne, kuongeza masala ya tatu kwenye khutba ya kwanza, ta'dhimul ashhur al-hurum, ni kuiadhimisha na kuiheshimu hii miezi mitakatifu minne. Japo kwa Waislamu wa zama hizi ni vitu viwili tofauti, miezi iko kivyake na Waislamu wako kivyake, isipokuwa wachache miongoni mwao. Wengi wamekwenda mlama na utukufu wa hii miezi. Tukiulizana hapa siku ya jana ya Alhamisi, mitaani nilisikia makelele makubwa ya mipira. Ni Waislamu wangapi walipiga makelele hayo jana siku ya Alhamisi, na Alhamisi ya jana katika huu mwezi mtukufu wa Dhulqaada? Tutapima hali hiyo kama Waislamu wengi hawana habari na hii miezi, lakini tulitizame hili likoje. Mas'alatu rabia, mas'ala ya nne, ta'dhimul ashhuril hurum, kuadhimisha miezi mitukufu hii minne. Ilamu ibadallah, jueni enyi waja wa Allah, annahu yajibu alaina, kuwa ni wajibu sisi Waislamu juu yetu, an nu'adhima ma 'azzamahu Allah ta'ala, kukiheshimu na kukitukuza kile ambacho Allah kakitukuza, kakipa heshima yake. Fa inna hadhihi al-ashhur, hakika hii miezi minne mitakatifu hii, adhimatul qadr, ina nafasi, ina heshima ya hali ya juu, wal makana, na ina nafasi ya hali ya juu fi shar'i Allah, katika sheria ya Allah azza wa jalla. Wa min ta'dhimi al-mu'min li rabbih ta'ala, na miongoni mwa muumini kumheshimu Mola wake mlezi Allah jalla wa ala, ayuadhima ma adhama, ni yeye kukiheshimu alichokiheshimu Mola wake mlezi. Hii ni miongoni mwa mja kumheshimu Allah, ni miongoni mwa mja kumtukuza Allah, akitukuze na akiheshimu alichokitukuza Allah azza wa jalla. Bal dhalika min amarati khairiyati al-abdi wa taqwa, bali hilo ni miongoni mwa alama na viashiria vya kheri kwa mja na uchamungu wake, kama huyu ni mcha Mungu. Kwa nini? Anaheshimu alichokiheshimu Allah, anakitukuza alichokitukuza Allah azza wa jalla. Kama qala subhana, kama Allah alivyosema ndani ya Qur'an, wa man yu'adhim hurumati llah, na mwenye kutukuza maharamisho ya Allah, matukufu ya Allah, fahuwa khairun lahu inda rabbih, hilo jambo ni khairi kwake kwa Mola wake. Fahuwa khairun lahu inda rabbi, hilo ni khairi kwake mbele ya Mola wake azza wa jalla. Waqala subhana, na akasema tena Allah, dhalika man yu'adhim sha'air Allah, hayo ni kuwa mwenye kutukuza alama za Allah alizoziweka, fa innaha min taqwa alqulub, hakika hilo si jingine bali katika uchamungu wa moyo. Uchamungu wa moyo ni mtu akitukuze ambacho Allah amekitukuza, akiheshimu ambacho Allah amekipa heshima, ni uchamungu huo. Wa idha kana ahlul jahiliya, ndugu zangu Waislamu, ikiwa wale walioishi kipindi cha enzi za jahiliya kabla ya Uislamu, yuadhimuna hadhihi al-ashhur, walikuwa wanaiheshimu hii miezi. Tunaposema mapambano, vita vilikuwa vinaisha, ni kweli wanasema hakukuwa kunasikika milio ya silaha katika hii miezi. Yaani hii miezi ikiingia, ikiwa kuna vita vinasimama mara moja, vinaisha. Kwa nini? Utukufu wa hii miezi. Ikiwa jahilia hii miezi waliheshimu bilimtinaa anil qitali fiha, kwa kujizuia na vita, hata yamurra rajulu yuqatilu abihi fala yu'dhi, hata yamurra rajulu biqatili abihi fala yu'dhi, mpaka mtu anapita kwa mtu ambaye anapigana na baba yake, fala yu'dhihi, hampi maudhi wala hamshambulii. Fa innal mu'min, basi muumini muislamu wa leo, Almuadhimu lillahi wa rasuli, anayemheshimu Allah na mtume wake, au la bitadhimiha, huyo ni bora aiheshimu hii miezi mitakatifu kuliko wale wa jahiliya. La taklidan, uheshimu huu na utukuzaji huu si wa kuiga, kama unaiga wale jahilia, la bal taabudan wattibaa, bali unafanya hivyo ukimwabudu Allah azza wa jalla na ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakusudia khutba yangu ya leo nimalizie masala ya tano, alafu masala mengine matano yao ya khutba ijayo sehemu nyingineyo, katika masala 10 ambayo Waislamu wayajue katika hii miezi mitakatifu minne. Masala ya tano ya mwisho kwa leo, siyamul ashhuril hurum, funga zilizomo kwenye hii miezi mitakatifu, funga zilizomo kwenye miezi hii mitakatifu minne. Wa hadhihi al-ashhur, ndugu zangu Waislamu, miezi hii yudhaafu Allahu ta'ala fiha al-a'mal, Mwenyezi Mungu anaongeza ndani mwake nyongeza za thawabu katika matendo anayoyatenda Muislamu. Lidha yambaghi lilmuslim walmuslima, hivyo inampasa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike ayantahizu tilka al-ashhuri fil ibadati wat-ta'ati, waweze kuwania fursa katika hii miezi mtakatifu minne katika ibada, katika taa, ta'dhiman laha. Mmoja ni kuipa heshima hii miezi, wa ayamtani'u fiha, lakini zaidi na zaidi wajizuie hawa hawa Waislamu amma yaghdhabu Allah jalla jalalu, kuyafanya anayemkasirisha Allah azza wa jalla katika hii miezi. Kama nimepigia mfano wa jana, Muislamu hatakiwi kulifanya jambo la kumkasirisha Allah azza wa jalla katika matendo yake, katika maneno yake, katika miamala yake na katika hali zake. Wa min al-a'mal allati yanbaghi lilmuslim, katika matendo ambayo Muislamu yampasa ayatende sana katika hii miezi, ayaqula biha, ayaquma biha, asimame nayo ayafanye. As-sawm ni afunge katika hii miezi ikifika, na hasa tutagusia baadhi ya miezi ambayo zimekuja nasu zikilenga hiyo miezi mtakamoja kuifunga. Minha, katika dalili hizo, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ni hadithi ya Abi Hurairah Allah muridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wa Mtume salama alisema, afdalu siyami ba'da shahr Ramadhan, bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhan ni saumu gani inayofuata ubora? Shahrullahi almuharram, ni saumu ya mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram. Na Muharram ni mwezi wa tatu katika hii miezi mtakatifu baada ya huu wa kwanza Dhulqaada na utakaofuata wa pili Dhulhijja. Muharram mwezi wa kwanza, ukifunga mle saumu ni sawa umefunga Muharram yote. Baadhi ya wanazuoni wanaruhusu, au kafunga siku zake nyingi, au kafunga ile siku ya Ashura moja kabla yake au moja baada yake, wewe umefunga saumu bora baada ya saumu ya Ramadhani. Bali katika maneno ya wanawazuoni yako maneno mengine inaruhusu Muislamu afunge funge katika hii miezi, na hasa akifunga siku za Jumatatu, siku za Jumanne, Alhamisi, au akafunga ayyamul bayd, yani masiku meupe, wanaruhusu baadhi ya wanawazuoni. Katika hao ni Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Al-Majmu', yeye anasema qala ashabuna, wamesema wanawazuoni wetu, wa mina sawmi almustahabu, na miongoni mwa saumu zenye kupendeza kwa Muislamu kuzifunga, saumu al-ashhurul hurum, ni saumu za miezi mitakatifu hii minne. Wa hiya Dhulqaada, nayo ni mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab, wa afdaluha al-Muharram. Akamaliza akisema huyu shekhe, na bora ya saumu hizi ni saumu ya mwezi wa Muharram, sababu hiyo imelengwa na hadithi moja kwa moja kwamba saumu tukufu baada ya Ramadhan ni saumu ya Muharram, na Muharram iko mbele yetu inakuja baada ya mwezi utakaoandama wa Dhulhijja. Lakini zaidi ya hapo kuna mwezi unaokuja huu mwezi wa Dhulhijja, baadhi ya wanawazuoni wamependekeza mtu akitaka afunge siku zote 9 na afunge, yani kuanzia tarehe 1 Dhulhijja Mpaka tarehe 9 ya Arafa na afunge, ni saumu zinakubalika, kwa sababu hadithi imesema ma min ayami, hakuna masiku yoyote kutenda ibada humo inapendeza sana kwa Allah kuliko masiku 10 ya Dhulhijja. Sasa kama hakuna siku matendo bora yanafanyika mtu Allah anayapenda zaidi, saumu ni katika matendo bora hayo. Ndiyo karuhusu Muislamu afunge tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 9 ya Arafa. Tuweke nia njema na Allah azipokee nia zetu kwa ajili ya kupambana na saumu za mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia Allah azza wa jalla atusimamie na atuongoze kuwa mbali na matendo mabaya katika miezi yote hii mitakatifu minne, na Allah azza wa jalla azifungue nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya kuelekea kuyafanya ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Waja wa Allah, mshairi mmoja anasema: bayidhu sahifataka as-saudaa fi Rajab bisalihi al-amali al-munji min al-lahab, shahrun haramun ata min ashhuri al-hurum, idha da'a Allahu da'in fihi lam yakhib, tuba li'abdin zaka fihi lahu amal, fakaf fihi min 'anil fahsha'i war-rayb. Shairi hili mshairi aliliimba katika mwezi mtukufu wa Rajab, ambao ni mwezi miongoni mwa miezi hii minne tunayozungumzia siku ya leo. Anasema bayidu sahifataka saudaa fi Rajab, hebu angalisha, yani fanya karatasi yako nyeusi iwe ni nyeupe katika mwezi wa Rajab. Si karatasi kama karatasi ya kuandikia, bali karatasi hapa ni matendo yako mabaya machafu, hebu yakoshe, yasafishe, yawe ni mazuri na mema katika mwezi wa Rajabu. Tuigeuze Rajabu, tuifanye hii ndiyo Rajab. Bayyid sahifataka saudaa fi Dhulqa'da, hebu angalisha karatasi yako nyeusi katika huu mwezi wa Dhulqa'da, bisalihil amali almunji min al-lahab, kwa kutenda matendo mema yenye kuokoa na ule allahabe. Lahabe ni ule moto unaowaka, ule moto wa juu ambao Allah anasemaje? Sayasla naran dha lahab, dhata lahab, sayasla naran dhata lahab. Huyu Abu Lahabi atauingia moto wenye mwako. Moto wenye mwako ni ule unaowaka ule moto unaoruka kule juu, ndiyo lahabe. Kwa hivyo tenda matendo mema ya kuokoe na huo moto unaowaka kuunguza vya kule juu. Kwa nini? Shahrun haram, huu ni mwezi mtakatifu. Hata min ashhuri hurum, umekuja kutokana na miezi mtakatifu minne. Idha daa Allahu da'in fihi lam yakhib, idha daa Allah da'un fihi, atakapomuomba Allah muombaji ndani ya miezi hii mitakatifu, lam yakhib, atofedheheka. Tuba liabdin zaka fihi lahu amal, ni furaha iliyoje kwa mja aliyetakasa ndani mwake matendo yake, akayakosha akayasafisha. Fakaffi fihi anil fahshai waraibe, hebu jizuie katika huo mwezi mtukufu, jizuie na machafu, jizuie na mambo ya kukutia shakashaka na wasiwasi. Hebu jiweke katika mstari wa kumrudia Mola wako azza wa jalla. Masala mengine matano yaliyobakia tufuatilizie hutuba ijayo, hatujui ni wapi, Allah ndiye anayejua. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Wa sallu wa sallimu ala man amarakum Allah bis salatu wassalam alayhi, kama qala subhana ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati al-kiram humat al-islam Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an kulli as-sahabati wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'alna hujjata fi baytika al-muharram. Allahumma arzuqna al-hijjata fi baytika al-muharram. Allahumma arzuqna al-hijjata fi baytika al-muharram. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma naqqi qulubana min al-hiqd wal-hasad ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina Adhaban nar waghfir lana wa liwalidayna wa jami'il muslimin innaka maliku rabbu ghafur rahim. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.